Ngoma ya WastedEnergy kutoka kwenye album ya Alicia kwake AliciaKeys inazidi kufanya vizuri kila kukicha. Hii ni ngoma nambari 4 kati ya ngoma 15 ambazo zinakamilisha album hii, na ni ngoma ambayo Diamond Platnumz ameweza kushirikishwa. Of course utakumbuka kwamba tumekuwa tukikuwekea hapa reactions za mashabiki, lakini uchambuzi wa kwetu sisi pamoja na chambuzi zingine za watu kuhusiana na ngoma hii na album yenyewe kiujumla, au vipi? Na kama unakumbuka jana nimeweka story hapa kuhusiana na kile ambacho alikitweet AliciaKeys kwenye akaunti yake ya Twitter, akieleza kwamba mpaka sasa WastedEnergy unaonekana ni wimbo pendwa kutoka kwenye albamu yake hii, au vipi? Na jana pia nilikupa takwimu za mtandao wa iTunes kuhusiana na ngoma hii inavyofanya vizuri katika nchi mbalimbali duniani, lakini pia hapa Tanzania kwenye upande huu wa YouTube ngoma hii ina trend nambari 3 ikiwa na zaidi ya views 718,000, na ni ngoma pekee ambayo imeweza kupata views nyingi kati ya ngoma zote ambazo zipo kwenye album hii kwa upande huu wa YouTube. Lakini pia kwa kile ambacho amekiandika Alicia, unaweza kuelewa kwamba ngoma hii inafanya vizuri vile vile kwenye platform zingine kama Apple Music, Spotify na mitandao mingine, au sio? Sasa imekuwa ni zamu ya ubalozi wa nchini Marekani hapa Tanzania, ambao wao wametumia akaunti yao ya Twitter kutweet kuhusiana na kolabo hii, na walichokifanya wameweka kwanza link ya ngoma hii, alafu wakaandika: inafurahisha kuona msanii AliciaKeys akimshirikisha msanii wa Kitanzania Diamond Platnumz. Goma jipya la WastedEnergy ni fire, au sio? Alafu hapa chini wameweka maelezo ya Kiingereza kwa wale ambao watashindwa kuelewa Kiswahili. Sasa hii ni akaunti rasmi ya Twitter ambayo inatumiwa na ubalozi wa Marekani nchini Tanzania. Kwa hiyo unaweza kupata picha kwa wao kuweza kutweet kuhusiana na ngoma hii. Wanaonesha kwamba collab hii imekuwa na impact kubwa sana, na kwa kweli utaelewa mengi sana yamezungumzwa mtandaoni, na baada ya reactions za mashabiki kulalamika kuonekana kwamba Diamond kapewa muda mdogo, wao wenyewe Swizz Beatz aliweka wazi kwamba hapa sio mwisho, ni mwanzo tu, ambao Swizz Beatz aliuita part 1, au sio? Sasa jana baada ya AliciaKeys kutweet kuhusiana na ngoma hii ya WastedEnergy kuwa ni ngoma pendwa mpaka sasa kwenye albamu yake, Diamond aliweka screenshot ya tweet hiyo kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika, "It's my mom's favorite tune as well. I'm so delighted to be part of it. Hashtag WastedEnergy by AliciaKeys featuring Simba, track number 4 on the Alicia album, available on all platforms now. Stream, download, share and spread the love." So Diamond anachokimaanisha hapo kwamba wimbo huu ni wimbo pendwa kwa mama yake pia, au vipi? Na anasema kwamba nina furaha kuwa sehemu ya wimbo huu. Na baada ya kuandika hivyo, Swizz Beatz akaja kucomment hapa kwa kuandika, "Let's do the long version ASAP," akimaanisha kwamba wafanye version ndefu ama mrefu zaidi. ASAP maana yake ni as soon as possible, mapema iwezekanavyo, au sio? So Diamond akaja kumjibu Swizz hapa kwa kuandika "Let's go," akaweka na emoji za bomb pamoja na emoji za fire. So kwa hili ambalo limeandikwa hapa na Swizz Beatz, ina maana kaa tayari sasa kwa wimbo mrefu ambao utamsikia Diamond na AliciaKeys kwa pamoja wakiimba kwa urefu zaidi, na sio kama ilivyokuwa kwenye ngoma hii ya WastedEnergy ambapo unaelewa Diamond aliimba kipande kidogo tu. Na kwa mujibu wa maelezo ya Swizz, anasema Diamond ndiye ambaye aliipenda kufanya vile, au vipi? Na nimeona vile vile comment ya mkurugenzi wa Clouds Joseph Kusaga hapa ameandika, "Dope, congrats, raise the flag of TZ." Kwa maana ya kwamba ni kali au nzuri, hongera, peperusha bendera ya Tanzania, au sio? Niambie una mtazamo gani kwa hizi reaction ambazo zinaendelea kuonekana kwenye ngoma hii ya WastedEnergy. Kwanza ubalozi wa Marekani kuweza kupost ama kutweet kuhusiana na ngoma hii, lakini pia reaction za mashabiki na watu wengine ambao wana nafasi kubwa kwenye industry, na kingine kuhusiana na ujio wa hiyo long version. Na Swizz Beatz anasema inabidi ifanyike ASAP, as soon as possible, mapema sana iwezekanavyo. Na Diamond mwenyewe unaona hapa amekubali kwa kusema "Let's go." Unaisubiri kwa hamu kiasi gani long version hii, na upi mtazamo wako kuhusiana na haya ambayo yameendelea kuonekana kuhusiana na ngoma hii ya WastedEnergy? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.